Cha mwanamke Msamaria kwenye kisima kile cha Yakobo. Alipokutana naye Yesu, Yesu akamwomba maji apate kunywa. Yule mwanamke akashangaa, Myahudi kumwomba maji. Yesu akamwambia, nipe maji nami nitakupa maji ya uzima. Yesu akamwambia, nipe maji nami nitakupa maji ya uzima. Nipe maji Bwana, maji yanayotoka kwenye chemichemi hai, maji yabubujikayo kutoka katika mwamba, mwamba ule wa kale.
Naitwa Mchungaji Thomas Shemu, ni mchungaji wa mtaa wa Masumbwe ambaye ninachunga makanisa manane, na kati ya makanisa hayo liko kanisa la Miembeni ambapo inatokea kwaya hii ya Miembeni. Na sasa, ndugu mtazamaji wa nyimbo hizi, ninakualika ufuatane nasi kusikiliza nyimbo nzuri hizi za kwaya ya Miembeni, na hasa nyimbo ambazo zitabadilisha maisha yetu kama zilivyofanya zamani. Tunasoma katika Biblia, Yesu anazungumza na mwanamke Msamaria ambaye alipata badiliko la maisha yake kutoka maisha mabaya na kuingia maisha mazuri baada tu ya kuwa amekubali kuchukua maji ya uzima ambaye ni Yesu Kristo. Na hivi basi, ndugu mtazamaji, ninakualika usikilize nyimbo hizi ambazo zitaleta furaha katika maisha, ambazo zitaleta badiliko katika maisha, nawe ujisikie huru kabisa kama yule mama mwanamke Msamaria alipokubali kuchukua maji akampa hali yake mbaya, na Yesu ametengeneza. Nyimbo hizi zitakuinua karibu na msalaba wa Kalvari, nawe hautabaki bure. Karibu sana ndugu mtazamaji, usikilize kwaya hii ya Miembeni, wala hautajuta. Bwana kubariki.
Akaacha mtungi akakimbia mjini kwake. Alipofika kapiga kelele, njoni mwone mtu wa ajabu aliyeniambia mambo yangu yote, yumkini huyu ni Masihi. Yeye ajuaye shida amenifanya niwe huru, amenifanya niwe huru, tena kanipa matumaini. Yeye ajuaye shida amenifanya niwe huru, amenifanya niwe huru, tena kanipa matumaini. Yeye ajuaye shida amenifanya niwe huru.